Baada ya kumalizana na Mama Salma kutoka Tandale, Tanzania, sasa leo tuko na msakatonge mwingine kutoka Mwenge jijini Dar es Salaam hapa Tanzania tena, na tulikuambia kwamba hii ni session kutoka SamPro Media na tunapiga mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na wasakatonge mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya bwana, msakatonge wa leo ni mgonjwa, akatuambia anaumwa, ana matatizo ya mguu. Lakini jiulize, anaumwa lakini bado anakomaa kwenye biashara yake. Ni biashara aina gani na kwa nini hajakubali kukaa nyumbani? Yaani kwa nini mtu mgonjwa lakini bado anakomaa kwenye biashara? Majibu mimi sina nayo, utakuja kuyasikia kupitia Jicho la Tatu ni SamPro Media, na mimi naitwa Chirax Fari. Sasa karibu sana ukasikilize msakatonge wa leo ana nini. Lego. Miguu yangu imenifikisha tena kwa msakatonge wa leo. Ana uchebe au tozi au Rastaman au Rastafari, mimi sijui bwana. Na leo tutaenda kuzungumza naye mambo mengi sana, na ni mtu mcheshi sana, sijui au kauzu?
Mcheshi tu.
Mcheshi tu.
Mcheshi.
So kauzu utonipiga kweli?
Kwa sababu ni Mtanzania, mimi nikupigie nini? Uko kwenye shughuli zako na mimi niko kwenye shughuli zangu. Hapa tunapambania kombe tupate chakula.
Ndio.
Hapa tunapambania mkate.
Waliniambia watu wenye madevu wanakuwa wababe kweli, wanaweza kukanda hata ngumi ya uso moja ukaanguka.
Yesu alikuwa na ndevu, alikuwa ni mbabe. Yesu alikuwa wale sio mbabe.
Yesu alikuwa na ndevu, alikuwa ni mbabe. Kwa nini awe na midevu afu aonekane mbabe? Swali kutoka kwa jamaa ambaye hatujamjia bado. Sasa kwa kuwa tumeamua kupiga story na msakatonge wa leo, umesikia tu hapo intro yake alivyokuwa mtu mkarimu kwa kiasi hiko. Nataka nimtambue basi hata jina ndugu yangu.
We are recording
Jina lako nani?
Naitwa Pius Ruta.
on session.
Pius Ruta. Pius Ruta.
No, the money is the business.
Pius Ruta.
Ni jina lenye asili yapi?
Bukoba.
Bukoba.
Kagera.
Kagera.
Yeah, we want, but I also we want to show the society there's somebody who steady somewhere, he
Pius Ruta, sauti yako kama inatoka kwa ndani sana. Kwema?
Kwema, changamoto za maisha.
doing business.
Ndio.
Sababu maisha yetu tunayoishi, ukishaamua kujiajiri,
Ndio.
I think after this interview, we'll know a lot of things from him.
kuingia kwenye umachinga, changamoto zinakuwa nzito.
Ndio.
Kuna mambo mazito unakutana nayo
Ndio.
Yeah,
ambayo mtu mwingine hawezi kujua.
Ndio.
Mtu mwingine anaweza kuona huko hapa, yeye akawa anaona ni rahisi, lakini sio rahisi.
yeah, okay. Online TV.
Yeah.
Yes, yeah, first down.
Ukiona mwanaume anakaa kwenye jua anapambana namna hii, unajua anapita kwenye mambo mazito sana.
So,
Kweli.
Yaani kitu kikubwa anachokuwa anakifanya, ameona asiibe, asikabe, ameona atumie akili ya ziada ili aweze kuishi, angalau apambanie kamkate aka atakakopata aweze kula na familia.
you're a student from where? Tumaini? Tumaini, yes, we know Tumaini. Oh, he looks so different from others.
Ndio. Ndugu yangu, kwa maneno yake ambayo amezungumza, nilikuja hapa kama unavyoniangalia, nilikuwa nimechuchumaa kujitia mitozi nini, lakini maneno yake ya busara nakwambia hivi, yananikalisha chini kabisa, chini.
If no, the way he just products like, yeah.
Na mimi nakaa naungana na Bwana Pius Ruta kwa ajili ya kupiga na story vizuri sana.
So we look beyond of a normal. We want to know why this, why,
Naam, Bwana Pius Ruta kutoka Kagera, umeniambia Bukoba.
why.
Kitambo sana Dar es Salaam au ni juzi juzi tu?
Oh,
Kitambo sana.
Kitambo sana.
yeah, of course.
Unakadiria kama miaka mingapi hadi uje Bongo?
Hadi Bongo.
Okay.
Sasa hivi nafika 30.
Ndio.
Nafika 30.
Oh, can I get your contact?
Ndio. Miaka 30 Dar es Salaam.
Kule niliacha mtoto na familia.
Ndio. Toka miaka 30 ya nyuma kuja hapa kupambana, alafu umeacha mtoto na mke kwa ajili ya kwenda kuwapambania.
Yaani issue ni kwamba nimekuja kutafuta huku ili niweze kupata kipato niwasaidie wao.
Ndio.
Ninapopata huku nawatumia wao.
Ndio.
Napambania hapa mwezi au kuna tatizo nawatumia.
Ndio. Ndio.
Napotokea kuna tatizo nyumbani ni mwepesi kuwa unajichakalika huku unawatumia kuliko kukaa mmebanana pamoja.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sababu unapobanana pamoja mtauza hata mashamba walioachia.
Ndio.
Fursa iliyokuja huku ni kuja huku kupambana ili ukipata kidogo uweze kuwasaidia.
Ndio.
Kwa sababu mtakapokaa pamoja tauza hata shamba lenyewe ulioachiwa na baba.
Okay.
Ndio.
Ili usiuze, unakuja huku unapamba, unachopata kidogo unatuma unaboresha hapo.
Ndio.
Bwana mdogo wangu, bwana 1 2 3 umekwama wapi? Nawatumia.
Ndio.
Bwana ndugu yangu kwenye familia kuna shida fulani, unawatumia.
Ndio.
Kwa sababu mkikaa pale pamoja, huenda hata mashamba mtauza mtamaliza.
Kweli.
Yaani mnapokaa pamoja mtaleta ugomvi, mtauza na mashamba yote mtamaliza.
Mkikaa pamoja mtauza mashamba yote na mtamaliza.
Ugomvi utakuwa ni mwingi.
Ugomvi utakuwa ni mwingi.
Lakini unapokuwa unatafuta huku, unapambania huku, pata kidogo unawatumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukipata fursa na wewe kidogo unamnyanyua mdogo wako unamwambia njoo. Kama hapa kupambana kwangu nimewaleta ndugu zangu kama wawili.
Ndio.
Ndugu yangu njoo kama watatu.
Ndio.
Ukipata fursa na wewe njoo fanyia hapa, njoo fanyia hapa, njoo fanya hivi, maisha yanaenda.
Ndio.
Siku ukienda unafanya kile ambacho mlikuwa mnashindwa, unakifanya, unakitatua, mnakimaliza.
Sawa sawa.
Sababu issue ni mnapokaa pamoja hamwezi kusogea.
Kwa miaka 30 kutoka Kagera, Bukoba hadi ukaja Dar es Salaam ukapambana kipindi cha miaka 30. Waswahili wanatuambia kwamba ukitoka muda mrefu kwenda sehemu nyingine ukakaa muda mrefu sana kwa ajili ya kupambana, lazima utakuwa na njia fulani. Ulitengeneza njia gani baada ya miaka 10 kutokea hapo? Ulipofika tu kupambana Dar es Salaam, baada ya miaka 10 kuna njia yote ambayo ulikuwa umeitengeneza Bongo?
Njia kama ipi?
Njia ambayo unaweza ukasema hii njia nimeitengeneza, aidha njia ya kiwema, labda kama ni ya kibiashara, au njia ambayo ulikuwa unahisi hii njia sio ya kiwema ambayo nimeitengeneza.
Njia iliyotekelezwa ni kujenga urafiki na watu, kuwa na mahusiano mema na watu, ndugu na jamaa, ili unapokwama aweze kushika mkono.
Ndio. Ndio.
Kujenga urafiki na watu, kuwa na mahusiano mema na jamii inayokuwa inakuzunguka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapopata fursa unamleta ndugu yako njoo kae hapa, huyo mwingine njoo kae hapa, na wewe unawatengenezea connection kwamba unapokwama na wao wakushike mkono.
Ndio. Ndio. Dakika moja tu nimekaa juani, lakini kama unavyoangalia sura yangu ni majasho tu. Kwangu mimi ni dakika moja, lakini majasho. Jiulize kwa bwana Pius Luta, anakaa siku zote juani na anakomaa. Eh bwana, kiume sana ujue. Mimi mwenyewe nilikuwa sijai kufikiria hivi, lakini ugumu wa kazi unauona. Anatuambia kwamba ashatoa connection kwa baadhi ya watu. Amefanya connection kwa watu wengi, na kama ulivyofika hivyo wadogo zako wengine ulikuwa unawavuta wanakuja Dar es Salaam. Kuna watu ambao uliwasaidia na sasa hivi ambao unawakumbuka na mafanikio makubwa tu hapa Bongo.
Kuwasaidia wapo wengi ambao nimewasapoti,
Ndio.
ni wengi.
Ndio.
Ni wengi ambao nimewashika mkono, nimewaleta hapa.
Ndio.
Mwingine ni Poroje, kaka yangu, nimemtoa Bukoba mjini, nimemleta hapa, anajishughulisha Karume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo yuko, nimeonyesha connection iko, anafanya biashara yake ya mitumba hii, anafanya shughuli zake.
Ndio. Ndio.
Na wengine umewatengenezea mapande, wako mazingira mengine, yuko posta.
Ndio. Ndio.
Mwingine umtengenezea mazingira ni mdogo wangu, amemaliza Kaigara sekondari, tengenezea alipomaliza Kaigara sekondari akasomea usista, tengenezea connection, yuko Mbezi hapa, Mbezi Beach.
Ndio. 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 Ndio.
Ni wengi ambao mwatengenezea connection, kwanza hata ndugu zangu, hata jamaa zangu, ndugu zangu wa kuzaliwa nao ambao walikuwa kijijini, mwatengenezea connection kwa sababu niona huu mji siwezi kukaa peke yangu, lazima niwavute na ndugu zangu waje humu.
Ndio. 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 Watu wanasema kwamba ukimsaidia mtu muda mwingine lazima naye alipe fadhila. Kati ya hawa ambao umewasapoti kuna mtu ambaye alishai kulipa fadhila au unazungumziaje kuhusiana na mtu akisema nataka kulipa fadhila ya wema ambao nimefanyiwa?
Fadhila, unajua binadamu kama binadamu, unapomtengenezea mtu wema, kumtengenezea wema usubiri malipo.
Ndio.
Unabidi utengeneze wema, umwache kulipwa. Aiza Mungu anaweza kukulipa, aiza amue kukumbuka. Kwa sababu mimi watu wengi ambao nimewasaidia siwezi kuwalazimisha wanilipe fadhila. Unatenda wema, ukitenda wema unaondoka zako, aiza yeye akufikirie au asikufikirie.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu watu wengi ambao nimewaleta mjini kuwatengenezea mazingira yakawa sawa, huwezi kumfuata kumwambia mimi nimekuleta mjini leo nimekwama, inakuwaje nikutengenezea hivi. Hata Karume hapo, mimi nilikuwa mtaa Kongo, mtaa Kongo kwa nafanya Kariakoo, mtaa Kongo, nikachaguliwa na Yusufu Makamba na wakina Zungu, nikawa mwenyekiti Karume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimewasaidia wafanyabiashara nikiwa mwenyekiti, nimegawia wafanyabiashara mabanda, nimewasaidia nikawapa na maisha na mabanda, lakini siwezi kumfuata kila mmoja nikamwambia wewe nikugawia banda, wewe nikusaidia banda, naomba unisaidie hivi.
Ndio. Ndio.
Kwenye maisha unapotenda wema unaenda zako, sababu watu wengine wasaidia, nikawagawia hata mabanda Karume pale, nikawa mwenyekiti, nikawasaidia, tukasaidia soko la makumbusho lile, saidia watu kibao.
Ndio. Ndio.
Sasa unapotenda wema, mtu ukishamtega mgongo, yeye anafikiria maisha yake.
Kweli.
Kwa hiyo inabidi ufike saa ubaki unamtegemea Mungu.
Inabidi ifike saa ubaki unamtegemea Mungu. Ndugu yetu Pius Luta akafanya mambo mengi kwa baadhi ya watu. Kumbe alishai kuja kuwa mwenyekiti wa soko la Karume, baadaye akaja kuwa mwenyekiti pia hapo Makumbusho. Sasa bwana Luta kumbe alikuwa amesaidia watu wengi, lakini sasa hivi hawamkumbuki kwa kauli zake. Hadi kuwa mwenyekiti wa soko la Karume, maanake kuna kitu alikiangalia kutoka kwako.
Na baadaye wakaja kuangalia pia wakufanye kwa mwenyekiti wa maeneo ya makumbusho pia, na kuna kitu aliangalia. Ilikuwaje tena kutoka kwenye mwenyekiti hadi sasa hivi kurudi Mwenge kupiga mishe kama hizi?
Imekuwa baada ya kugundua kwamba hawa nishakaa nao, nimewasaidia na ndugu zangu, nimewasaidia, nimewaleta, nimegawia mabanda.
Ndio. Ndio.
Napokuja kukaa nao, kuvutana nao, italeta tatizo.
Ndio.
Ngoja nitafute fursa nyingine niende makumbusho.
Ndio.
Makumbusho nikatafuta fursa nyingine. Nilipotafuta fursa nyingine, nikapata fursa nyingine ya makumbusho. Makumbusho nikamaliza, nikapata fursa nyingine ya kuja Mwenge.
Ndio.
Nilipokuja Mwenge tena hii Coca-Cola Road ndio nimekutana changamoto nzito.
Ndio. Changamoto nzito zipi?
Kwa sababu nzito nimekuja kwenye soko la Wamachinga Mwenge Coca-Cola Road.
Ndio.
Kama ushakuwa na uzoefu na kule, huku unaweza kutengeneza jambo.
Ndio.
Nenda kakae na wafanyabiashara wa huku.
Ndio.
Lakini tumekuja kukaa kwenye soko ambalo unakuta watu upendo ulikuwa ni mchache.
Ndio.
Wanakaa watu kwa kuvutana, mashindano ni mazito.
Watu wa kushindana au kuvutana na mashindano mazito. Kwani kuna jambo ambalo lishai kufanyiwa na binadamu ambalo lilikuwa limekupa kauli hii kuzungumza kwamba ulikutana na vitu vizito? Kuna jambo ambalo ulishawahi kukutana nalo huku Mwenge au Makumbusho au kule Karume kipindi ukiwa unapambana? Ushawahi kukutana navyo eh? Nipe basi hata sita.
Cha kwanza
Ndio.
nilikuwa nagawa haya mabanda ya masoko.
Ndio.
Mabanda ya masoko serikali inapowapa wanakuwa hawajawapa kwamba mmiliki moja kwa moja. Mnapowapa myatumie, mnaposhindwa kuyatumia inabidi agawiwe mtu mwingine ambaye atakuja afanya kazi.
Kweli.
Sasa hawa wanaokuwa wamechukua anataka kuchukua kama ni urithi wake.
Aha.
Sasa anapotaka kuchukua kama urithi wake, ukija kuligawa ukamgawia mwingine alikuwa anahitaji na uhitaji, ndio ligi inapoanza.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani issue serikali wanakupa ufanyie biashara.
Ndio.
Unaposhindwa kufanyia biashara, yule mwingine akija agawiwe.
Ndio.
Sasa unapojokea umemgawia mtu mwingine, inakuja ligi nyingine.
Ndio.
Kwa sababu taratibu wa soko yote haya masoko yalivyo, hawakupi banda kwamba ni shamba lako, wanakupa ufanyie shughuli zako.
Ndio. Ndio.
Unaposhindwa apewe mtu mwingine. Sasa kama kiongozi unapoona limekaa bure alifanyi kazi, inabidi umgawie mwingine ili aendelee kulipa ushuru, mapato ya soko yaendelee.
Ndio.
Sasa wewe kiongozi unapokuja kugawa, ndio unapokuja kutokea vita.
Ndio.
Kimgawia huyu aliyekuja, huyu anakuambia ni nafasi yangu mimi nipewaga.
Sawa sawa.
Sasa pale ndio inapotokea kwamba yeye amegawiwa kwa muda huu haifanyii kazi, kwa muda huu afanyie kazi.
Ndio.
Sasa tumeona sehemu imekaa bure mwaka na huyu anahitaji kufanyia biashara, na manispaa, uongozi wa jiji unataka ushuru wa kila siku mia mia yao, yani wanataka mapato.
Ndio. Uchanganuzi wa mambo ya kibiashara kuhusiana na issue za soko, Bwana Pius Luta kama unavyomsikia. Lakini shida ya Watanzania mpendi vitu vigumu. Haya, ngoja nirudi kwenye huu laini mnaotaka. Bwana mkubwa, miaka mingi sana umekuja Dar es Salaam na kipindi hicho kulikuwa na watu ambao ulikuwa unafaa nao umri. Hawa watu inawezekana sasa hivi wamefanikiwa au kuna maendeleo fulani kama wanakuzidi. Waga unajisikiaje? Na kwa bahati njema pia ile eneo kuna watoto wa chuo wengi wanakatiza wakiwa wanapita hapa. Wengine wanasema tuna mafanikio, tunamzidi yule kijana aliyekaa pale. Kwa wale ambao walikuwa kwenye rika yako na hawa wanachuo ambao wanapita siku hizi wakizungumza maneno mabaya kukuhusu kisa wanakuona hapa na umri wako labda wakiwa wanaangalia, wakawa wanazungumza maneno mabaya kukuhusu wewe, una kipi cha kuzungumza mbele yao leo?
Mimi kwangu mimi kwenye maisha, mfumo wa maisha, kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu huwa ana riziki yake na huwa ana bahati yake.
Ndio. Ndio.
Huwezi kukaa unamjaji mtu kwa kuzungumzia. Kuna mtu anaweza kukuzungumzia kwa mema, mwingine akakuzungumzia kwa mazuri.
Ndio. Ndio.
Kwenye familia nimekuwa mtoto tegemezi.
Ndio.
Tegemezi ni kwamba nimetoboa, takiwa niwasaidie ndugu zangu, niwavute, niwaonyeshe njia.
Ndio. Ndio.
Yeye ametoboa, yeye kwao sio tegemezi.
Ndio.
Anakuta mali zipo, Wanampa tena, wanamuongezea mtaji.
Ndio.
Unajua tunapokuwa tunatafuta maisha ni vitu viwili tofauti.
Kweli.
Kuna difference za maisha. Kuna mtu aliyefanikiwa kwenye familia bora, anapomaliza shule wanamuongeza mtaji ajiendeleze.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unapomaliza shule inabidi uanze kutafuta kibarua ili upate mtaji.
Ndio.
Kwa hiyo usianze kuangalia kwa nini wanakucheka.
Yeah.
Wewe umezaliwa kwenye mtaji kusoma, hakuna wa kupata 50,000 uanze kazi. Inabidi uanze kujitoa mwanga.
Ndio.
Kujitoa mwanga ndio kama hivi.
Ndio.
Mpaka uje ufikie mafanikio. Ukiona mtu anakucheka, kwa sababu hakuna mtu anaweza kufanikiwa bila kushikwa mkono.
Ndio. Ndio.
Kila aliyefanikiwa ameshikwa na mkono.
Ndio.
Wengine ni familia zao, wengine ni ukoo wao.
Ndio.
Kwa mimi ninapokuwa niko hapa, kama unaweza kupata mtu wa kushika mkono unatoboa.
Ndio.
Uwe na ndugu, jamaa, ndugu na marafiki waliokuzunguka.
Ndio.
Familia nyingi zinafanikiwa kwa sababu gani? Anamaliza form 4, form 6.
Ndio.
Akirudi nyumbani anakuta kwenye ukoo anamwambia, bwana, unaweza kufanya kitu gani?
Ndio.
Hapa tuna mtaji wa milioni 5.
Ndio.
Wanamfungulia duka, wanamwambia anzia hapa. Ile elimu yake aliyoipata anaendesha miradi.
Ndio.
Wewe umezaliwa kwenye ukoo ambao hamna AYB. Inabidi uanze kutafuta kibarua.
Ndio.
Ukija kutokea umefanikiwa na wadogo zako wanakutegemea. Baba zako wadogo wanakutegemea. Kwa hiyo mafanikio ya mtu yanatokana na mazingira ya familia ya ukoo wao, jinsi yanavyokuwa na ushirikiano.
Ndio.
Unamaliza kusoma, wanakushika mkono wao. Hapo pamoja na kukushika mkono, wanakuambia ukikwama ni moja mbili, tafuta frame. Na wale ndugu wanaamua kushika mkono kwamba ndugu yetu amekwama hapa na kwama hapa, tumbusi mtaji kiasi fulani ili aendelee.
Ndio. Ndio.
Lakini unapozaliwa kwenye familia tegemezi, wakiwa wanakutegemea wewe, wanakuona ndio mwamba.
Ndio. Ndio.
Yaani ninaposema familia tegemezi, niko hapa natakiwa nitafute hela ya kumpa mke wangu, familia yangu, nitafute hela ya kutunza familia yangu nilipotoka kijijini, tafute hela ya kumtunza bibi, tafute hela ya kumtunza mama kijijini, tafute hela ya kulimisha shamba kijijini.
Ndio. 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 Ndio.
Kuja kutoboa kwangu itakuwa gumu, kwa sababu hela ni ndogo, lakini mahitaji ni wengi.
Ndio. Kweli.
Tofauti na yule ambaye hela mtaji wako ni mkubwa, lakini mahitaji yake ni madogo.
Ndio.
Sababu kitu kinachokosti hapa ni kitu kimoja. Huyu mnaweza kuwa mnapata kipato kimoja 10,000, lakini nyumbani hana naye mtegemea yupo. Huyu unapata 10,000, una watu watatu wanakutegemea.
Ndio.
Huyu anapata 10,000 naingia kwenye akaunti moja kwa moja, alafu nyumbani anakula bure.
Ndio.
Changamoto.
Watu wanasema ukiwa na mawazo kama hivyo sasa, kama unavyosema Bwana Pius, lazima kidogo unapata kidogo ulevi fulani kwa ajili ya kujiweka katika hali ambayo inaweza kukupunguzia msongo wa mawazo. Unaamini kwenye ulevi?
Kuna vitu naamini kwa jinsi ya mfumo wa maisha ulivyo.
Ndio.
Kuna mtu anapozidiwa, unaweza kushinda hapa ukamwona mtu, kila mtu anayepita na mnyanyapaa, anayemtia moyo ni wachache.
Ndio.
Anaona faraja bora ye kwa akili yake anaona kama anajitia moyo, kumbe anajishusha. Kwa sababu wanaanza kupita watu wote wanakucheka. Anayejua matatizo yako ni wachache, wanaokutia moyo wachache.
Ndio.
Mtu anayejua shida yako ni wachache.
Ndio.
Kwa hiyo misongo ya mawazo inatokana na pale unapoishi na mtu asiyejua chanzo cha tatizo lako liko wapi.
Kweli.
Unaweza kuwa uko hapa lakini mtu asijue kinachokusibu.
Kweli.
Ukakaa kwenye jamii kama unachekwa. Sasa ili ajitie nguvu, anatafuta kitu kidogo cha kumbusi akili ili aweze kusahau shida zake.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanafanya vitu vya unywaji, ulevi na nini, sio kwamba apendi, ni jinsi ya kujifariji kimoyo. Yaani kama unavyoona Yesu Mungu alisema maskini mpe mvinyo asahau shida zake.
Ndio.
Kuna watu wanakunywa kwa ajili ya kusahau matatizo yao, lakini kwenye nafsi yake hapendi.
Ndio.
Lakini kama wanapita watu 10 wanakucheka, ana bora hii kazi nifanye, nitafute cha kunywa ili hata wakicheka wasicheke, mimi niendelee kusonga mbele.
Huo uko timamu. Bwana mkubwa, kila nikimpa swali la mtego kuhusiana na masuala ya kidunia dunia ananikwepa. Inaonekana sio mtu wa mambo hayo. Sasa nataka nimuulize swali moja. Hapa ni Dar es Salaam hapa. Bongo inajulikana wazi. Unavyokuwa kwenye biashara kuna mambo mengi sana. Uchawi upo. Watu wanarogana.
Unawafanya biashara wengi hapo, ndugu zako pia wanafanya nao biashara. Wanasema kwamba ukiwa unafanya biashara Dar es Salaam, kabla tujajua mzigo wako unaubebea wapi, tujue kwanza umejikinga na biashara yako au unatumia kinga ipi ya kishirikina au unamwamini sana Mungu kwenye biashara? Na kwa nini?
Mimi namwamini Mungu.
Anamwamini Mungu. Kwa nini sasa? Wewe uogopi uchawi?
Lazima nimwamini Mungu kwa sababu gani? Unapoongelea ushirikina, uchawi, inabidi uwe na income, uwe na mtaji mkubwa.
Uchawi unataka mtaji kivipi?
Kwa sababu anayetaka kukuagua ataka hela. Lo, kwa Mungu hamna hela. Kwa Mungu ukilia inatosha. Lakini kwa mtu anayetaka kukusimamisha, kusimika, akwambia naomba ng'ombe moja, lete mbuzi watatu, tutambike, tufanye hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu mwingine anataka kusimika, anataka milioni.
Ndio.
Wewe una mtaji wa 200,000, milioni umeitoa wapi?
Hatari.
Kwa hiyo watu wanaosimama wengi ambao wana watu wanaowasimika, ukija kuonoa mtu anakuambia toa kafara mtoto wako, tusimike uchumi wako. Mtoto mtu anamtoa kafara, tuchinja ng'ombe, tukazike ng'ombe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi huku natafuta mtaji wa 300,000, uwezo wa ng'ombe kuchimba nitatoa wapi?
Ngumu.
Huku naenda vikoba kukopa mtaji wa 200,000, huku naenda kutafuta mali kauli ili niuze mpelekee bosi wangu.
Ndio. Hatari sana. Sasa akija kijana ambaye sasa hivi anapambana kwenye maisha, yupo kwenye hatua za kupambana na hasira ya maisha, akaja kukuuliza swali hili, utamjibuje? Akikuuliza kwamba anko, kipi bora, nimwombe Mungu nife maskini, kwa sababu kama tunavyojua Mungu kidogo kuna namna yake kidogo ya utoaji, ama niroge ili niwe tajiri, ama nife maskini tu kwa ajili ya Mungu, ama niwe mchawi ili niwe tajiri, utamshauri nini?
Cha kumshauri ni kitu kimoja, bora amuombe maskini afe maskini, kwa sababu utajiri huyu anayekupa utajiri ana utajiri wa ofa, na yeye anakuambia utajiri anaokupa ni wa ofa, kwamba sasa hivi unatajirika, lakini kwa masharti.
Ndio.
Akikwambia uishi hivi, usipoishi hivi kwenye kanuni yake, na wewe unaondoka.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo unakuwa njia panda akikupa utajiri wa kutolewa, kwamba nataka utajiri wa kafara, anakupa kwa masharti.
Ndio.
Tunataka usifanye hiki, usifanye hiki, ukifanya unaondoka.
Mtu ambaye anaweza akajiuliza kwamba Bwana Pius ametuambia anafanya biashara, sasa maendeleo yake sasa hivi amepanga, ametuambia ana mke na watoto. Wakija Dar es Salaam kuna sehemu ambapo kuna chumba chake, ama waelewe kwamba Bwana Pius ana makazi wapi?
Makazi yangu yako Makumbusho, niko Makumbusho Kijitonyama, Makumbusho Kijitonyama ndio sehemu yangu.
Ndio. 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 Makumbusho Kijitonyama ndiyo sehemu yake. Haya jamani, turudi kwenye swali ambalo mlikuwa mnalisubiri kwa hamu. Tunaona mradi Bwana Pius, mradi ambao kila mtu akipita hapo anaustaajabu kidogo. Anaustajabu kwa kiasi hiki. Anaweza akashangaa jambo limejaa, lakini Bwana Pius wanamchukulia kawaida. Siri iko wapi? Na tuambie kidogo, mradi huu unapindua wapi ambako ndo chanzo? Huko Karume ulikotuambia Makumbusho ama ni wapi?
Mchakato wa biashara ni jinsi unavyokuwa na marafiki.
Ndio.
Connection ni marafiki zangu niliofanya nao biashara zamani, wako Karume kule Ilala.
Ndio. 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 Ndio.
Ukimwendea ukamwambia, bwana, ndugu yangu, nina pa kuuzi na sehemu ya kuuzia, lakini sina biashara, anakuambia chukua hii ukauze, lakini baada ya wiki niletee hela yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Ni wale marafiki uliokuwa nao, ukienda wakutupi, mbia chukua hiki, lakini wewe mwaminifu, leta hela, leta.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kama una marafiki zako watatu, unakuwa na uhakika wa kufanya biashara.
Sawa sawa.
Ila sasa sehemu tunaofanyia biashara ndio sehemu unakuta watu wasiwe rafiki, kwamba unaleta na dokoa, unaleta na mimi ifike saa uvilinde mwenyewe, kwa sababu kama umekaa sana tauni miaka mingi, huwezi kosa mtu wa kukupa mali kauli, nenda kauze.
Ndio. Ndio. Kweli.
Kwa hiyo kinachotubeba hapa sio mtaji, kinachonibeba mimi, kwa sababu kama ushakuwa mwenyekiti Kariakoo, kaja kuwa mwenyekiti wa Machinga Karume, soko la Machinga Karume kule Breweries, huwezi kumtembelea.
Ndio.
Una marafiki Wako Karume, wako Kariakoo.
Wengi sana.
Ukamwambia bwana nipe vya kuuza, sina mtaji.
Ndio.
Anakuambia wewe mradi wewe mwaminifu.
Ndio.
Chukua hii kauze, lakini baada ya wiki niletee kitakachopatikana.
Ndio.
Kwa hiyo kinachonibeba mimi hapa ni uaminifu.
Uaminifu ndio unambeba Bwana Pius Luta na si kitu kingine. Sasa Bwana Pius Luta, nilisikia kuna shida ya mguu. Unaugua mguu. Kweli?
Naumwa miguu.
Kwaje sasa hivyo? Juzi juzi kutokana na hizi harakati zetu kuna jambo lilitokea hapo katikati hadi likaleta hiyo tatizo.
Hapa miguu kutotembea, kuuma. Alikuwa ni mkuu wa wilaya.
Ndio.
Nilivyokuja hapa mkuu wa wilaya na mzigo mwingi na uongozi wa soko, uongozi wa Mikocheni B, wakanipa eneo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani wakaambia bwana, hii biashara yako ni nyingi. Humu ndani kuna mabanda hayafanyi kazi.
Ndio.
Kama mabanda hayafanyi kazi, tukugawie banda ambalo halifanyi kazi. Wakanigawia banda ambalo halifanyi kazi. Nikageuza store yangu na mahifadhi mali zangu, naweka biashara yangu, natoa na kuja nauza.
Ndio.
Ndio lengo lao kwamba tukupatie. Alikuwa ni Gordon Gondwe kwa wilaya wa Mikocheni.
Ambayo ilikuwa mwaka gani?
Kwa ni mwaka huu.
Mwaka huu.
Yeye uongozi wa Gordon Gondwe wa mkuu wa wilaya.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa mkuu wa wilaya Kinondoni.
Ndio.
Alinigawia eneo ili nifanyie biashara. Nifanyie biashara niwe na hifadhi. Kule kuwe kama store, hapa iliwe eneo la biashara. Natoa kule naoshia hapa nauza. Sasa ile sehemu alionigawia ilikuwa liko wazi, halina kitu chochote. Sasa sehemu walionipa niweke biashara, ndio wakanitegeshea kwamba kwani amempa, wakanitegeshea mambo ya uchawi hayo.
Watu sasa hao.
Ushirikina.
Ndio.
Kwani amempa, kwani uongozi umemgawia. Kwa mimi mbale mazingira yale kwa ikatumika ushirikina.
Da.
Nikaenda kukanyaga vitu ambavyo sivyo, ndio maana na miguu ilivyo. Sitembea, sina uwezo wa kutembea.
Ngoja nimpazie sauti uelewe kidogo. Bwana mkubwa, kumbe chanzo cha ugonjwa wake wa miguu ni kwamba alipewa eneo na mkuu wa wilaya. Sasa baada ya kupewa ile eneo zuri la kufanya biashara, watu wakamuonea gele bwana. Wakamtia tuwekaje hapo? Zengwe. Haya, sasa umeniambia unaamini Mungu na uchawi huu umekukuta hapo, unajibuje sasa? Umeniambia wewe ni mtu wa Mungu na wamekutegesha uchawi, inakuwaje sasa hapo? Mbona ulikukuta? Unaweza ukasemaje?
Kumwamini Mungu, ushanielewa? Yale mazingira niliyoenda,
Ndio.
kama mimi nimeingia kwenye eneo lile nimehifadhi mzigo wangu. Sasa unakuta kuna mwingine anayeweza mambo zaidi.
Mambo ya ajabu sana.
Anayeweza zaidi.
Ndio.
Sasa kama anayeweza zaidi, wamekutegeshea wewe, muda unaingia pale ukufanya sara yoyote, umeingia kama unaingia stoni kwako.
Ah, kweli. Ndio.
Unapoingia kama stoni kwako, kumbe kuna watu washakutegeshea vitu.
Kweli.
Na kama wamekutegeshea vile vitu umevikanyaga.
Kweli.
Na hapa kilichopo ni jinsi ya kuagua.
Kweli.
To hata kama unavyoona miguu hii. Jinsi ya kutembea sasa hivi sina nguvu ya kutembea.
Kweli.
Mzigo wangu wametoa store, wengine wamerusha huku. Kwa hiyo jinsi ya kutembea inakuwa ngumu.
Kwa ndo maana unakaa hapa hapa kila siku.
Umeganda.
Umeganda hapa hapa, na ndo maana muda mwingine viatu vinakuwa vina vumbi kwa sababu hata kutembea ukavifanyia usafi inashindikana.
Hamna, kwa sababu hapa miguu wamenipiga kuanzia huku.
Ndio.
Kisa ni store walionipa ni hifadhi mali zangu.
Bwana Pius Luta akatuambia kumbe mambo ya kishirikina walimwekea kwa sababu ya kupewa eneo la store.
Meza. Lipo.
Na Bwana Luta pia ametuambia kilichomponza ni kwamba yeye anamwamini sana Mwenyezi Mungu, lakini shida siku anaenda store kufanya sala, anatukumbusha kwamba tuwe tunafanya sala kila eneo ambalo tunaenda.
More.
Usidharau eti kisa anaenda store, naenda chooni, usifanye sala bwana, unawindwa. Naye pia aliwindwa kwa sababu ya eneo la store aliyopewa. Yeye akawa anajua labda wamechukulia poa, kumbe watu bado walikuwa wanatamani lile eneo. Mwisho wa siku akamkuta maradhi ya miguu ambayo anahisi kwamba aliwekewa vitu kama ushirikina eneo la store kwa kiasi hicho. Pole sana bwana, ndugu yangu. Mipango ya Mungu.
Shapoa changamoto nzito.
Kweli.
Maisha na changamoto.
Kabisa naona.
Hamna maisha mepesi.
Ndio.
Kama ukishaingia kwenye vita ya uchumi, vita ya uchumi ni nzito
Vita ya uchumi nzito sana.
sana.
Kweli.
Mimi nipo hapa nahangaika hapa napohangaikia.
Ndio.
Ukiwa unahangaikia kama hapa, watu wote hawawezi kuheshimu.
Kweli.
Wewe inabidi ufuate kanuni yako kwamba bwana, mimi natafuta riziki yangu.
Kweli.
Kuna watakao nisapoti, kuna watu hawatanisapoti.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wataniheshimu, kuna watu hawataniheshimu.
Kweli.
Kwa kikubwa tunachokuwa tunafanya wewe unaangalia atakaye kusapoti, unamshukuru Mungu.
Ndio.
Lakini hapa dunia nzima au Tanzania yetu huwezi kulazimisha watu wote wakuheshimu.
Sio poa kaka. Ndio.
Hata wewe unamwachia Mungu.
Na ikitokea mtu hajui faida ya huu mtaji, unamwambiaje kwamba biashara yako ina faida kiasi gani kwenye maisha yako na unaiangalia kama nini?
Faida, biashara ya faida, faida iko marahisi.
Ndio.
Faida huwa ni kama mara mbili.
Ndio.
Faida ya kwanza inaweza kutokana na jamii kuona unajishughulisha.
Kweli.
Kuna watu wengine wanafungua biashara kama hii, anakuwa ategemei hapa,
Ndio.
anatengeneza connection kama kituo chake cha jamii kumtambua kwamba anafanyia hapa kazi, alafu ndio anapata kigezo cha kwenda kupata mipango mingine.
Ndio. Kweli.
Kuna mwingine anaweza kuwa hapa kama ametulia, akatumia akaenda hata benki akakopa hela, nayo kopa benki asiweke hapa, kafungua mradi mwingine.
Ndio.
Ushanipata hapo?
Ndio.
Yaani hapa akapatengeneza kama chanzo cha jamii kumtambua, akamjua, akaenda akakopa hela benki.
Ndio.
Hela nayokopa benki sio kwamba anaweka hapa, aenda kufungua mradi mwingine, lakini mradi uliomtambulisha ni huu, connection ni hii hapa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Na ya kipesa kwa siku unaweza kuwa unaingiza kama shilingi ngapi?
Faida au
Yani kwa siku ile Mungu amejalia inaweza inacheza kwenye bei gani kwa siku?
ni faida hata 15,000 fresh.
Ndio, ndio.
Faida 15,000 inatosha tu.
Ndio, ndio. Kwa maana kwa siku unaweza ukauza hadi faida ikafika 15,000. Ndio.
Inaweza kutegemea, inaweza kufika hata 20 kama Mungu ametokea, mtu kaja kurangua vipea, kaja kuchukua pea 20, 30, pea 50.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna siku nauza mbili, kwa sababu biashara ya umachinga haitabiriki.
Ndio. Ndio.
Kuna siku nauza, kuna siku nakutana na changamoto, kuna siku mauzo mengi, kuna siku mauzo madogo.
Ndio. Ndio.
Ila issue iliyopo ni jinsi ya kujibalance, kwamba kama nimeuza kidogo hiki kibalance vipi?
Ndio, ndio. Ndio.
Leo nimepata kidogo ni kibalance vipi?
Ndio, ndio.
Mpaka kwa sababu sisi faida inakuwa haiji hapo hapo. Faida yetu ni jinsi unavyokuwa unatunza pea.
Ndio.
Mtu akikuibia pea ya kiatu kakumaliza.
Ndio.
Kwa sababu unakushangaa pea inapatikana kwenye kutunza pea zako.
Ndio.
Unaweza kwenda ukanunua mzigo ukauza pea 10 ukarudisha mzigo.
Ndio.
Inategemea na siku umekutana na tajiri wa namna gani. Unauza pea zako 10, 20, umerudisha pea, huyo kasepa, umebaki na faida za pea.
Ndio.
Kaanza kuuza, maisha kaenda.
Kwani kwa pea moja inaweza ikawa inagharimu shilingi ngapi kwenye kapu?
5,000, 5,000, 5,000, 3,000, 4,000.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Bei ya maximum tu 3,000, 4,000, 5,000.
Ndio. Kwa maana unaweza ukawa unauza kwa jumla na reja reja.
Unaweza kuja mtu akwambia bwana, potelea mbali, na mimi naenda kutafuta riziki, nipe pea kwa 2,000 2,000, na mimi nipate pea 20.
Ndio. Ndio.
Na mimi na kasimu kangu.
Ndio, ndio.
Sasa pea 20, akichukua pea 20 kwa 2,000 2,000 si 40,000. Umeiweka hiyo.
Naam. Starehe yako huwaga ni nini wewe? Ukipata pesa zako kuna ile wanasema lazima nikapige kidogo starehe yangu. Wewe huwaga unapenda starehe ipi?
Starehe yangu bwana, kama nimefanikiwa siku hizi niliokoka.
Ndio.
Starehe yangu ni kuoga kwenda kanisani, kwenda kutoa sadaka, kuona kwaya, wachungaji wanahubiri.
Ndio, ndio. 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 Manake muda mwingine unashindwa kwenda kwa sababu ya matatizo yako ya miguu.
Lakini mimi starehe yangu napenda kwenda kanisani kila Jumapili.
Ndio, ndio.
Hapa nimekwama tu.
Amekwama tu na ndio maana hawezi kwenda kanisani, lakini starehe yake kubwa Starehe yake kubwa ni kanisani.
Kama ulivyokuwa unaniona nilikuwa nasali kwa Maoro wa Katale. Zamani nilianzia kwa Fernandus kule Tegeta kule kwa Fernandus, kuja kwa Maoro wa Katale.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa sana sana sikosi kwenye makanisa haya ya kiroho.
Ndio. Ndio. Ameokoka, starehe yake kubwa sio kitu, sio pombe, ni kanisani. Anatamani kwenda lakini hawezi kwa sababu ya matatizo yake ya miguu, lakini anatamani sana kwenda huko kusali. Una kitu cha kuambia sasa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kwamba wakusapoti wapi ambapo wewe umekwama napo sana hapo Bwana Pius?
Mi bwana wa Tanzania ambapo niliomba wangenisapoti miguu yangu ikaweza kupona.
Ndio.
Yaani issue iliyokwama hapa angalau kwa sababu ninapopigwa miguu, kama nimepigwa miguu hii sitaweza kufanya shughuli zangu, sababu nitakaa hapa, sitaweza kutembea, sitaweza kuwatembelea wafanyabiashara wanikopeshe mzigo, sitaweza kwenda kusali.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa kweli kama wangeweza kunisapoti, wanisapoti miguu yangu iweze kupona.
Sawa sawa.
Kama ni kwenda kwenye maombezi, kwenda sehemu kwa watu wanaojua, ili angalau niweze kukombolewa miguu.
Ndio. Ndio.
Sababu kama ninakaa hapa nalala hapa, shughuli zangu zote imekwama.
Ndio. Muda mwingine hadi viatu hatuviweke sawa kwa sababu hii.
Sipati nguvu za kuosha viatu.
Ndio.
Mimi kusema ukweli hapa nimekwama miguu.
Ndio.
Jinsi ya kukombolewa miguu, wamenipiga miguu. Kwenye miguu nimepigwa. Sasa nitawezaje hata kuwatembelea wafanyabiashara wa wenzangu wanikopeshe mali kauli?
Ndio.
Nani atanikopesha?
Ndio, ndio.
Nguvu ya kwenda utakuja umebebaje?
Huwezi.
Kwa kweli hapa nimepigwa miguu. Kama kuna Mtanzania anaweza kunikomboa, angalau nikaweza kutibiwa hii miguu, nikaweza kusimama, nikaweza kufanya kazi.
Ndio.
Ndio shida yangu, naomba Mtanzania yote, Tanzania mwenye uwezo, Tanzania ambao anaweza kunisaidia angalau miguu yangu iweze kusimama. Sababu hapa nimepigwa kichawi, wamenikanyaga kichawi, sina nguvu ya kutembea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si matokeo yako unalala hapa unaamkia hapa, nakuwa nguvu sana.
Ndio, ndio. Anaomba Mtanzania yoyote ambaye anaweza kumsaidia. Unajua kwa nini anakaza sura? Hivi vitu vinasisimua sana na muda mwingine ukikaa kinyonge unaweza ukatoa machozi. Akaza sura kwa ajili ya kumpa mama Bwana Pius, lakini kusema ukweli inaumiza, anateseka na miguu, na naomba kwa Mtanzania yoyote ambaye atakuwa anatamani kumsupport basi amsupport walau miguu yake ikae poa. Au sio bwana? Unaweza ukajiuliza unampataje sasa Bwana Pius? Nilipo ni barabara ya Coca-Cola, yani kutoka Mwenge Mataa. Sasa hii barabara ambayo inaelekea kiwanda cha Coca-Cola, kutoka Mwenge Mataa upande wa kushoto ukiwa unaelekea kiwanda cha Coca-Cola, lakini ukiwa unatokea Mikocheni ni upande wa kulia hapa karibu na Mwenge Mataa utakutana na Bwana Pius Luta. Lakini la sivyo ukitaka kumtafuta zaidi ukasema ni ngumu kufika hapa, tuone SamPro Media na sisi tutazungumza na wewe jinsi ya kumsaidia Bwana Pius Luta. Kama ukitaka kuongea naye mwenyewe pia, ngoja tuambie hapa anaweza akapatikana kwa njia ipi nyingine ambayo inaweza ikawa rahisi kwako kumsupport Bwana Luta, Bwana Pius Luta. Bwana Pius Luta, mtu akitaka labda kukusupport katika namna ya kutaka kukuona anakupataje? Hapa hapa au kuna namna nyingine?
Hapa hapa, kwa sababu kwa hali niliyokuwa nimefikia ni kwa kweli, kama mtu anataka kunisapoti kunikomboa ni hapa hapa Mwenge Mataa Coca-Cola Road.
Ndio. Coca-Cola Road.
Kufikia hapa nimezidiwa, nimechoka.
Ndio, ndio. Mwenge Mataa Coca-Cola Road, hapa hapa ndipo ambapo unaweza ukampata Bwana Pius Luta. Namba zake za simu sijui kama anazo, labda tumuulize pia kama anaweza kutumia simu. Tusikie hapa. Simu pia unayo?
Simu kwenye changamoto hii yenyewe imepotea.
Ndio. Ndio. Kwenye changamoto hii pia hana simu. Kwa hiyo unaweza ukamkuta hapa Mwenge Mataa au kuwasiliana na sisi SamPro Media kwenye ofisi zetu moja kwa moja ambazo ziko Sinza Tanzania kwa ajili ya kuzungumza nasi juu ya msaada wa Bwana Pius Luta. Hii ni Sauti ya G-Rex Fad na leo tulikuwa kwenye jicho la tatu, session ya tatu, tulikuwa pande za Mwenge Mataa, tulikuwa tunazungumza na msakatonge Bwana Pius Luta, na kama kuna kitu nataka kuzungumzia mwishoni nimsikize, tusikize anataka kuzungumzia nini cha mwisho Bwana Pius.
Mimi cha mwisho ni kuomba msaada kwa Watanzania.
Ndio.
Hapa nilipofika, kama kuna Mtanzania ataguswa kunisaidia, anisaidie kwa sababu nimezidiwa.
Ndio. Ndio.
Hata kama kupigwa nimepigwa, sababu kama unaona hata store nilikuwa nahifadhi mali yangu, na store yenyewe wameninyang'anya, biashara yao wamekuja wamenitupia hapa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hapa nimekwama, niko njia panda.
Ndio.
Biashara nilikuwa nahifadhi store na store ameninyang'anya, biashara amenitupia hapa nilipo. Mimi inabidi nikae hapa nalinda biashara yangu.
Ndio.
Yaani hapa msaada mkubwa, hata nilipo hapa sina mahali pengine ambapo naweza kupata msaada, sababu hata mizigo yangu hii walionitolea store wakanitupia hapa, inabidi niilinde mwenyewe.
Ndio.
Yaani msaada mkubwa, naomba Mtanzania yote ambaye anaweza kunisaidia hii mali yangu niweze kusimama.
Ndio.
Kikubwa miguu yangu iweze kusimama.
Naam, ni kuhusiana na swala tu la msaada. Bwana Pius Luta anasisitiza sana kuhusiana na kusaidiwa. Nasi hatuna namna zaidi ya kushirikiana naye kukomba Mtanzania ambaye umeguswa na story ya Bwana Pius Luta kwa ajili ya kumpa sapoti ya miguu yake, yani miguu yake iweze kuwa vizuri. Amepata changamoto ya miguu kutoka mambo ya kishirikina kipindi akiwa anaenda store yake. Naitwa Jirax Fari na hii ni SamPro Media. Sasa kama unataka mambo mengine mazuri kupitia Jicho la Tatu, usiache kuifuatilia kupitia peji zetu za Facebook, Instagram page, lakini hata ukienda YouTube pia na TikTok tunatumia SamPro Media. Karibu sana kutazama Msakatonge nyingine, anazungumza Jicho la Tatu nyingine kwa ajili ya kumtazama Msakatonge mwingine kutoka mtaa upi. Ukutane nami kwenye kipindi kinachofuata. Karibu sana, hii ni SamPro Media. Subscribe boy.